Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya Ukimwi UNAIDS pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 27 ya mwezi wa 11 walizindua ripoti ya kidunia ya hali ya ugonjwa wa ukimwi kwa mwaka 2022. Ripoti hiyo iliyopewa jina la Dangerous Inequalities imebainisha jinsi ya kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia kunavyopelekea athari katika kufanya maamuzi sahihi kwenye mapambano dhidi ya VVU kwa watoto na watu wazima. Ripoti hiyo ilibainisha kuwa toka mwaka 2010 maambukizi ya VVU yamepungua kwa asilimia 62 kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wanaoishi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kusini mwa Afrika na asilimia 58 kwa ukanda wa Afrika ya Magharibi. Janga la ukimwi lilichukua maisha ya watu wapatao 650,000 kwa mwaka wa 2021 licha ya matibabu madhubuti ya VVU na zana za kuzuia na kugundua kutibu magonjwa nyemelezi. Hali kadhalika watu wapatao milioni 1.5 duniani walipata maambukizi ya ukimwi kwa mwaka 2021 huku ikikadiriwa watu milioni 38.4 walikuwa wanaishi na virusi vya ukimwi duniani kwa mwaka wa 2021. Tangu kugunduliwa kwa virusi hivyo mwanzoni wa miaka ya 1980, zaidi ya watu milioni 36 wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Licha ya wataalamu kuwa bado wanahaha kupata jawabu la kutokomeza ugonjwa huu, tumaini ni kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2030 kuna kuwepo na maambukizi sifuri. Ikiwa kila tarehe 1 mwezi Desemba ni maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, dunia bado ipo katika ombwe zito juu ya ugonjwa huu. Walio wengi hawajui ni nini itakuwa hatima ya kadhia hii, hawajui pia la kufanya. Yone Ronatus, Fuata Nyayo TV.